Wataumizwa, wataharibiwa kwa sababu wametupoteza. Magari yanaenda Kenya Eldoret, mabasi yanaenda kuchukua watu kuja kutoa shuhuda za uongo. Eti nilikuwa na kansa nimepona, na Bwana ampe hiyo kansa katika jina la Yesu. Ni mama yangu alikuwa kichaa, amepona. Yuko hapa mama aliyepona, huyo hapa. Na awe kichaa katika jina la Yesu. Kila Jumapili zinaenda Costa tatu pale na manga pale, zinachukua mashahidi wa uongo. Watu wanajaa kwenye madhabahu kubwa. Naongea kama mchungaji wa Chemchem. Ndio. Mimi ndo nimetumwa na Mungu peke yake Tanzania hapa. Lazima jina la Bwana lipate heshima yake. Lazima jina la Bwana liheshimiwe. Kama unanikubalia hapo nipungie, tuwe wengi. Tuwe wengi mbele za Bwana. Tuwe wengi mbele za mshindi. Kwa sababu Bwana atatujengea heshima. Acha kujificha kwenye jina la Yesu. Nendeni kaseme umepona. Umepona wapi? Hiyo madhabahu ni uliombewa lini? Mama yangu alikuwa kichaa. Alafu analetwa. Mama, tueleze uliponaje? Nilikuwa kichaa, nilikuwa naokota makopo, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa na vile. Kila mtu aseme kichaa gani? Anatokea mwingine, nilikuwa na kansa. Yule mwingine anasema alikuwa na kansa ya hisia ya kalio moja. Vinaongelewa vitu. Na kila mtu aseme mchungaji kaza buti. Hatutaki visaidizi hapa. Na tunatokomeza visaidizi. Tunavipoteza katika jina la Yesu. Havitakanyaga hii madhabahu. Piga kelele, sema hatutaki. Hatutaki. Tunamtaka Yesu. Yesu asiyekamilisha uponyaji hanifai. Yesu mwenye kisukari hanifai. Namtaka Yesu aliyejaa. Yesu asiyepunguka. Yesu asiyeshuka. Yesu ambaye ni yule jana, leo na nikienda kesho namkuta. Kila niendapo namkuta. Kila nipitapo namkuta. Kila ninapozunguka namuona. Ningekuwa kanisani ningepiga vigelegele. Kwa sababu ni Yesu anatetea. Ni Yesu anafanya. Ni Yesu anaongea. Tokomeza visaidizi. Tokomeza shuhuda za uongo. Shuhudieni aliyotenda. Siongee uongo. Nilipokuja kugundua ni Costa zinaleta watu, mama yangu ili ikaharibika. Watu wamemaliza ibada, waliotoka Eldoret wakarushwa. Wakafanyaje? Wakarushwa. Mzee tutoe. Fujo ikaanza kanisani. Fujo, fujo, fujo. Turudisheni Kenya, turudisheni Kenya. Basi kama mtupi ile hela yetu, turudisheni wapi? Kenya. Kumbe kila anayekuja anapewa shilingi 70,000. Wanafikiri kama anapata 70,000. Watu wangapi wamezama? Naomba Mungu atupeleke hivi hivi. Mungu anasema sijui kama akija atakuta bado kuna watu wenye imani. Sisi hatuna kitu kingine. Tunao jina la Yesu peke yake. Kuna mtu nishamuita nikampa keki? Yupo? Kuna mtu nimempa jimbi? Maji ya mtoni? Kuna chochote nawapa? Haya maji nimenunuliwa. Usio tena nakunywa mbele yako kabisa. Usio kasema yameshatamkiwa. Angalia. Mkinichunguza kuna watu wanafunguliwa cheche. Wangapi wanakumbuka kuna mtoto alitapika mjusi? Ile Jumapili nyingine ile. Sinakumbuka alitapika mjusi. Unafikiri aliyemezesha mjusi hayupo? Wala siangalii.
Kana bure. Kuna watu hata Beelzebuli alifanya kazi, lakini leo inaenda kanisani. Hapana, tokeni kanisani, watolewe kwa jina la Yesu, wapigwe vita, piga kelele, sema wapotezwe, wapotezwe. Tupe Yesu nafasi aponye, tupe Yesu nafasi ainue, tupe nafasi Yesu atajwe, tupe nafasi Yesu ainuliwe, tupe nafasi Yesu jina lake. Acha kujipendekeza mtumishi, acha kujipendekeza anayetafuta jina. Hakuna jina lingine, tuna jina la Yesu linapita majina yote, tunapita jina yote, limepita majina yote, limepita sauti zote, limepita vyeo vyote. Nyamaza kimya, Yesu anaokoa. Maliza kusoma mstari wako, malize.
Haya, njoni tusemezane. Nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Hebu niangalie, namalizia. Kila mtu aseme yale ya jana niliyofanya yanatokea wapi leo? Kwenye saa ya neema. Yanatoka wapi? Unanisema unanipiga vita, si ameisha jana? Mbona tukikutana unaendelea kuongea? Kuna shida? Maana mimi ni mwombaji na nimetengeneza na Bwana, na nikileta jina la Bwana siangalii niliyokosea, ninachokijua au afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Na mimi nachokijua naenda mbele za Bwana, sina haja ya kinyongo, sina haja ya yale maneno niliyosikia, nahitaji majibu ya leo. Napatana na Bwana. Nikishapatana, sikiliza mtumishi, angalia sana unaibeba watu vinyongo, unisikie. Kuna mtu anaweza akatengeneza kata na lala, unabaki na kinyongo, alafu akifika mbele za Bwana unabaki na ile dhambi tu, unamwangalia tu, mbona jana, mbona jana. Mungu anasema hata kama zilikuwa nyekundu kama damu, akashuka mbele za Bwana ipasavyo, atakuwa mweupe kama theluji. Mungu asihesabu.